Na mwingine abaki. Na hakuna siku mwanadamu atachagua ukweli na uongo kwa wakati moja. Lazima mwanadamu achague aidha ni uongo ama ni ukweli. Utakapochanganya uongo na ukweli, utakuwa katika sehemu ya hatari. Maana kama kuna kitu ambacho Mungu anahitaji mwanadamu akubali ni ukweli. Na Biblia inasema wale ambao walikataa kweli ili waweze kuokolewa, Mungu atawapea nguvu za kuamini uongo ili wahukumiwe kwa sababu hawakupenda ile kweli. Kwa hivyo mwanadamu anahitajika akubali kweli ili aweze kuokolewa. Lakini yule ambaye atakataa kweli, Mungu atamsaidia akubali uongo ili ahukumiwe kwa sababu hakupenda kweli. Hicho kinaitwa kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 10 ndio inasema hivyo. Kwa hivyo utakapokuwa unasoma andiko hilo utaona ni kweli Mungu anataka mwanadamu akubali ukweli kwa hiari ili aokolewe, akatae ukweli kwa hiari ili ahukumiwe. Kwa hivyo wewe ndio utajua kile ambacho utachagua. Bali Biblia bado inatabiri nyakati za mwisho watu watajitenga na imani, wasikilize roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hivyo nitaweza kuomba nimkabidhi Barongo mtumishi wa Mungu, na nafikiri Barongo ni vizuri hata uwatolee watu wa Molo ushuhuda wako kabla haujaanza kufundisha. Ni vizuri kuwaelezea watu wa Molo ushuhuda wako. Hapa Molo wewe si mgeni, wewe ni mwenyeji, na historia yako watu wengi wanaijua. Barongo alinichekeza siku moja akiniambia amebahatika mara mingi katika mji huu wa Molo kuchomwa moto kwa sababu alikuwa mwizi sugu. Lakini mimi naweza nikasimama nikiwa shahidi ya kwamba Barongo aliokolewa. Kama alikuwa mwizi sugu, unaweza ukamkabidhi pesa zako ukamwambia Barongo, nipelekee hizi pesa mahali fulani, na kuhakikishia atafikisha. Lakini alikuwa mwizi sugu. Anasemekana alikuwa amebahatika kuchomwa moto mara kadhaa. Anasema jela ameingia mara 30 na. Kwa hivyo Barongo, kwanza ushuhuda wako ni mahubiri. Sio lazima uende ukatoe maandiko mara mbili mara tatu, lakini ushuhuda wako itaweza kuwaonyesha wengine kama wewe wanaweza wakaokolewa. Wacha tuombe, ni kukabidhi kipaza sauti. Tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunasema ni asanti kwa uhai na afya ambayo umetukirimia. Asanti kwa kutukutanisha hapa ili tuendelee kujifundisha neno lako. Tunaponena tusionekane, wewe uonekane. Jidhihirishe, tutumie kama chombo, ufikishe ujumbe kwa watu wako. Tulinde na ututunze. Shetani mkemee pamoja na jamaa zake, kupitia kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Barongo, karibu. Tamba, waambie watu wa hapa umetoka wapi, umefika wapi kwa sasa. Karibu.
Basi tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa kutufikisha siku ya leo. Ule Barongo mnaambiwa sio mwingine bali ni mimi hapa. Nafikiri katika sehemu hii ya kwetu Molo mahali naishi, watu wengi wananielewa sana sana yale ambayo nimepitia. Nilikuwa mchezaji karata, nilikuwa nachezea hapa na mambo mengine. Unapoona ng'ambo ile pale, nilikuwa mvunaji wa mahindi pale, masaa ya giza ikiingia napeleka pale kasino ninauza. Lakini siku moja niliponea tai pale chini pale, kwa hiyo barabara hapo hivi ukiteremka hapo chini kidogo hapo, karibu nichomeo pale. Mimi nimeponea kifo zaidi ya mara 10, kifo zaidi ya mara 10, kuuawa na raia. Siku moja Mama mwingine ameleta nini mahindi pale hapa stage, alikuwa huyo mama alikuwa na mzee wake, walikuwa wamekaa pale hapo kwa faranda hapa. Hapo kwa faranda hapo stage. Sasa baadaye ilikuwa mahindi debe mbili akawa amewacha pale, alikuwa na mzee wake hapo, walikuwa wanangojea gari. Baadaye akawacha mama akaenda akatumu nyumbani, mimi sikujua. Akawacha mzee hapo. Sasa sikuwa najua mwenye mahindi ni nani, nikafikiri ni huyo mama mwenye kumbe wako mzee wake ndiye anachunga mahindi hapo. Nilipochukua mahindi nikaweka hapo kwa bega hapa, nilipigwa na hii miti ya mahindi, miti ya nini hapa ya miwa hapa sokoni hapa. Nilikuwa naambiwa pitia, yani hapo kwa njia ya kuingia na kutoka. Ninapitia hapa, ninaambiwa sema wewe ni mwizi, sema mimi mwizi. Ninachapa, ninaambiwa sema na nguvu mpaka wale watu wasikie. Mpaka wale watu wasikie. Sema wewe ni mwizi, mimi ni mwizi. Sasa hivi nimebeba mahindi debe mbili. Nilichapa, lakini baadaye nilipopelekwa polisi, nafikiri siku hiyo niliponea nikafunga kifungo cha nje. Lakini kuna siku moja ambaye nilifanya kisa, nikapelekwa kituo, nikapelekwa Kakamega, nikakaa miezi Kakamega, nikakaa miezi 4 Kakamega, nikapigwa transfer Mombasa. Ni jela lakini inaitwa shule, kwa sababu pale si tunafundishwa na mwalimu, pale mwenye yako pale ni askari jela. Nikatumikia jela mwaka mmoja na mwezi mmoja, sababu nilikaa miezi 4 nini Kakamega, Shimora, nini Shikusa, jela inaitwa Shikusa Kakamega. Nikapelekwa Mombasa Shimo la Tewa, nikakaa miezi 9. Hiyo muda wote kujumuia nilikaa mwaka na mwezi mmoja ndani ya gereza. Hiyo ndio nilikaa muda mrefu. Lakini jela hapa Nakuru na kwingineko Rumuruti wapi, nimepelekwa jela mingi kadhaa. Ile kufunga wangu nimefungwa mara ya 37. Kwa hivyo Mungu anatoa watu mbali. Si nitasema mingi kuachia hapo, nitawaachia hapo. Nataka tuingie maandiko matakatifu, tuangalie Mungu anasemaje na ulimwengu na wanadamu wanafanyaje. Wanadamu wamekiuka sheria za Mungu, baada ya kufuata maagizo ya Mungu wanaenda kinyume. Msomaji huko? Nataka tuangalie fungu moja tuone Mungu wetu anasemaje. Hebu soma kitabu cha Ufunuo 1 fungu lake la 3. Mungu anasemaje?
1 2. Inasema katika 1:3 kitabu ni cha Ufunuo.
Inasemaje? Ndio.
Biblia inasema
Ehe.
na katika hili
Ufunuo 1 fungu la 3, samahani, unasoma fungu gani wewe msomaji? Ufunuo 1 fungu ya aya yake ya 3 unasemaje?
inasema hivi, katika 1:3 kitabu ni cha Ufunuo.
Ehe. Ndio.
Biblia inasema heri asomaye na hao wasikiao maneno ya unabii huu
Inasemaje? Heri asomaye na sisi tunaosikia maneno ya nabii huu
na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati umekaribia. Kwa hivyo ni heri yeye anayesoma na sisi tunaosikia, maana ufalme wa Mungu ufanya nini? Umekaribia. Nataka tuende moja kwa moja tuangalie Mungu anasemaje na wanadamu wanafanyaje. Tuangalie kwanza Mungu, mazungumzo ya Mungu alisemaje kwanza. Hebu soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 fungu lake la 12 na 13. Ingia kwa hiyo, telemuka hapo usome usikie anasema nini.
Taurati 4:12 na 13. Biblia inasema hivi, Bwana akasema, nanyi kutoka kati ya moto
Yasemaje? Bwana akasemaje? Alitama nasi kati ya moto,
mkisikia sauti ya maneno,
wakasikia sauti ya maneno,
lakini hamkuona umbo lote, sauti tu.
lakini hawakuona umbo lolote, sauti tu.
Akawahubiri agano lake aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Akawahubiri agano lake aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Bwana akaniamuru wakati ule.
Waachia hapo. Kwa hivyo aliandika kwa amri 10 katika mbao mbili. Hebu tuangalie hizi amri za Mungu. Tutasoma amri 4 sababu mahali watu wamekosea ni amri ya 4. Hebu soma kitabu cha Kutoka 20 anza fungu lake la kwanza.
Inasema
Tuangalie ni amri zipi Mungu anazungumzia, anasemaje amri zake?
21 kitabu ni cha Kutoka Mungu akanena maneno haya yote akasema,
Mungu akanena maneno hayo yote akasema,
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kwanza kabisa anasema usiwe na Mungu mwingine ila yeye.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga,
Hiyo ni amri ya kwanza. Ya pili ndio hiyo, usifanyie sanamu ya kuchonga
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
ama wala
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu,
wala, kwa maana ndio
niwapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
maovu ya hata na warehemu na kufanya nini? Soma sasa mstari wa 7 inasemaje?
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako,
Hiyo ni amri ya pili. Hii ni ya tatu sasa inasomwa. Usilitaje.
bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atawahesabia kuwa hana hatia mtu aliyetaja jina lake bure.
Malizia. Aya, sasa ingia katika mstari wa 4 umalizie 11.
Mstari wa 8, ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Amri ya 4 sasa. Ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Wala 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 kwa maana
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
lakini
Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
Asanti. Sasa nataka tujue siku ya Sabato ni gani? Je, ni Jumapili ama ni Jumatatu? Wacha tuangalie siku ya Sabato ni gani. Tunaitafuta katika maandiko. Kwa hivyo mpaka tufuatilie neno la Mungu vile linasema. Kwa hivyo tujue kufuatilia siku ya Sabato mpaka tujue kifo cha Yesu na ufufuo wa Yesu. Msomaji, chukua Good News. Angalia kitabu cha Luka 23. Tunataka tujue Sabato ni gani sasa leo katika maandiko matakatifu. Sabato ni siku gani? Na hii siku ya Jumapili ambayo unaona watu wanaenda kanisani, tunataka tujue ni siku ya kwenda kanisani ama ni siku ya kufanya kazi. Tutaangalia katika maandiko matakatifu. Msomaji, endelea. Luka 23 anzia fungu lake ya 50 umalizie 54.
Kulikuwa na mtu mmoja jina lake Yusufu, mwenyeji wa kijiji kimoja cha Wayahudi kiitwacho Arimathea.
Ndio?
Alikuwa mtu mwema anayeheshimika, alikuwa akitazamia kuja kwa ufalme wa Mungu. Ingawa alikuwa umoja wa baraza kuu la Wayahudi, hakuwa amekubaliana nao katika kitendo chao.
Ndio?
Basi yeye alikwenda kwa Pilato akaomba apewe mwili wa Yesu. Akisha kuushusha mwili huo kutoka msalabani, akauzungusha sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililokuwa limechongwa kwenye mwamba, ambalo halikuwa limetumika.
Ndio? Ndio? Ndio?
Siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa, na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Waachia hapo. Sasa tunaona kuna mtu mmoja ambaye alienda akachukua akaomba mwili wa Yesu. Siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa na siku ya Sabato, Sabato ilikuwa karibu kuanza. Sasa tunatoka Ijumaa. Hebu tuangalie sasa unapotoka Ijumaa. Soma kitabu cha Mathayo 28 inasemaje? Unapotoka Ijumaa, unapotoka Ijumaa unaenda Sabato. Alafu Sabato ikiisha tunafuata siku gani?
Inasema hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma.
Hata Sabato ilipokwisha, hebu soma ile fungu hii, chukua hii Biblia nyingine.
Inasema katika 28:1 kitabu ni cha Mathayo.
Ndio.
Biblia inasema hivi: Baada ya Sabato, karibu na mapumziko ya siku ile ya Jumapili.
Yasemaje? Msomaji soma vizuri.
Inasema baada ya Sabato, karibu na mapumziko,
Mapambazuko ama mapumziko,
karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili.
Hebu endelea hadi mstari wa 6, nini kilitendeka?
Mariamu Magdaleni na yule Mariamu mwingine walikwenda kutazama lile kaburi. Ghafla kukatokea tetemeko kubwa la nchi.
Ndio.
Malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaliviringisha lile jiwe, akalikalia. Alionekana kama umeme, na mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji.
Endelea.
Walinzi wa lile kaburi wakatetemeka kwa hofu kubwa, hata wakawa kama wamekufa.
Ndio. Endelea.
Lakini yule malaika akawaambia wale wanawake, nyinyi msiogope, najua kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Akawaambiaje?
Hayupo hapa, maana amefufuka kama alivyosema.
Kwani
Njooni muone mahali alipokuwa amelala.
Basi sasa umeona sasa unatoka Jumaa unaingia Sabato unaingia Jumapili kwa mujibu wa maandiko. Sasa nataka tuone hii Jumapili ambayo unaona watu wakivaa matai wakienda makanisani ni siku ya kufanya nini? Tumia tu Biblia hiyo tu yenyewe ulikuwa naye. Soma kitabu cha Marko 16. Soma fungu lake la 9.
16:9. Kitabu ni cha Marko. Biblia inasema hivi katika fungo lake la 9.
Yasemaje? Tunataka tujue Jumapili tunastahili tuende kanisani ama tuende wapi? Biblia maandiko yanatuambia
Inasema Yesu alipofufuka mapema Jumapili alijionesha kwanza kwa Maria Magdaleni ambaye Yesu alikuwa amemtoa pepo wabaya saba.
Waachia hapo. So, soma 12 inasemaje?
12.
Chini yake hapo 12 inasemaje?
Baadaye Yesu aliwatokea wanafunzi wawili akiwa ana sura nyingine. Wanafunzi hao walikuwa wanakwenda shambani.
Ati walikuwa wanakwenda si kanisani?
Walikuwa wanakwenda shambani.
Hebu sikia sasa. Sasa leo hii baada ya watu kupumzika siku ya Mungu ambaye alitenga, ambaye ni Sabato Jumamosi, wanaenda kanisa wapi? Na ndio Yesu anawaambiaje? Hebu soma kitabu cha Mathayo 15 fungu lake la 8 inasemaje?
15:8 inasema hivi. Katika 15:8 kitabu ni cha Mathayo.
Mungu anawaambiaje hao ambao wanaoabudu siku ambaye si ya Mungu alitenga?
Inasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Waachie hapo. Kwa hivyo Yesu anaposema hayo, azungumzia wale watu ambao wako kwa baa, anazungumzia wale watu ambao wako makanisani. Anasema watu wanamwabudu nini? Wanamwabudu bure. Haya, hebu tusomee sasa kitabu cha Isaya 24, soma fungu la kwanza hadi fungu la 5. Tusikie
24:1-5.
Tusikie Mungu anasema nini hapo.
Tazama, Bwana amefanya dunia kuwa tupu, afanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake.
Ndio.
Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani.
Ndivyo.
Kama ilivyo hali ya mtumwa, ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake. Kama ilivyo hali ya mjakazi, ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake.
Ndio.
Kama ilivyo hali yake anunuae, ndivyo itakavyokuwa hali yake auzae.
Endelea.
Kama ilivyo hali yake akopeshaye, ndivyo itakavyokuwa hali yake akopae. Kama ilivyo hali yake atwae faida, ndivyo itakavyokuwa hali yake ampae faida.
Atwe faida.
Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana anena neno hilo.
Nayo. Malizia fungu la 5.
Dunia inaomboleza na inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaokaa, kwa maana Wameziasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele.
Ndio. Wachia hapo. Tunataka tujue agano la milele ni agano gani? Soma kitabu cha Kutoka 31 fungu lake la 15 na 16. Tunataka tuone hii agano ambayo wanadamu wamevunja ni agano la milele, ni agano gani?
Inasema hivi, kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya 7 ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Endelea.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya sabato, hakika yake atauawa. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli watashika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote. Ni agano la milele, la milele
Ni agano la milele. Kwa hivyo ni amri kutoka sheria kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
Amri kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo ni amri, ni agano la milele. Hiyo ndio neno wanadamu wamevunja. Mwingine aliniuliza pale akaniuliza, unapoangalia watu wa Jumapili na watu wa Jumamosi ni watu gani wengi? Sikumuuliza chochote, nimwambia tusome maandiko. Soma kitabu cha Mathayo 7, nilimjibu katika fungu hilo. Mathayo 7 fungu lake la 13 hadi 14. Nasemaje?
7:13 hadi 14.
Yasemaje?
Biblia inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotovuni, nao ni wengi walioingia kwa mlango huo.
Ndio. Nao endelea.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Nao Basi. Muona sasa? Hebu sikia vile Mungu wetu wa mbinguni anasema. Hebu fikiria. Watu wamekaa kinyume na Mungu anasema vile wamekaa kinyume, na anasema atakaa nini? Atakaa kinyume. Soma kitabu cha Mambo ya Walawi 16. Mambo ya Walawi 16. 26 tamani 26. Mambo ya Walawi 26. Usome aya yake ya 27 na 28. Mungu anasemaje?
26, 27, 20.